Mara baada ya klabu ya soka ya Simba hapo jana kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mara baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 7-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, leo hii ni zamu ya wananchi, yes, vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wawakilishi pekee katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni CAF Confederation Cup, ambapo wanakaribisha klabu ya soka US Monastir. Mchezo wa kwanza uliopigwa kule nchini Tunisia, klabu ya soka Yanga iliweza kukubali kipigo cha mabao 2-0, lakini pia hii leo Yanga ala kujiuliza tena mbele ya klabu ya soka ya US Monastir. Kumbuka ni moja mchezo mkali kweli kweli utapigwa siku hii ya leo hii, kutokana na kwamba mchezo huo klabu ya soka Yanga wanahitaji ushindi kwa namna yoyote ili iweze kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali, kwa sababu wakishinda hii leo hakuna namna Yanga atakuwa amefuzu, kuliko wakisubiri mtanangi wa mwisho dhidi ya TP Mazembe atakaokuwa away, unaweza kusababisha Yanga uweze kubaki hapo kama klabu ya soka ya TP Mazembe wataweza kupata matokeo pia siku hii ya leo dhidi ya klabu ya soka ya Lille Bamako ya kutoka kule nchini Mali. Kumbuka klabu ya soka Yanga mpaka hivi sasa wameshafikisha alama 7 mara baada ya kushinda mitanange miwili na kutoa sare mchezo mmoja, lakini pia mpaka hivi sasa wana mchezo pia siku hii ya leo ambapo kama wataweza kupata matokeo watafikisha alama 10 na kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali ya mitanange hiyo ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba aliweza kukata tiketi hapo jana kufuzu katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuweza kuitungua klabu ya soka ya Horoya kwa jumla mabao 7-0, huku Clatous Chota Chama akitupia hat-trick. Je, unaiona Yanga siku hii ya leo akiweza kufanya maajabu ama akiweza kupata ushindi wa magoli mangapi? Unadhani watachota kiasi gani kutoka kwa mama, ama mechi unadhani dakika za mwisho itakuwaje? Nasi pia tendeana kupeana full highlight katika dakika zote 90. Kumbuka ni mtanange mmoja mkali kweli kweli, lakini pia kwa sababu ni wakilishi pekee kila Mtanzania na kuna namna lazima uweze kuiombea dua kama wao ndio wakilishi pekee wa michuano hiyo. Kama una maoni yoyote weka kwenye comment hapo chini, nasi pia tuendelea kuyapitia. Ila kama ndio mara ya kwanza nakutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment hapa hapa Hashim Online TV. Thanks for watching.